Kuwahakikishia Wanakilwa, nimekuja tufanye kazi, hakuna kulala kwa ajili ya matatizo ya Kilwa yetu. Tunataka tuondokane katika huu maskini na matatizo ambayo yanatupata kuanzia kwenye afya, elimu, swala la maji, barabara, kilimo na uvuvi na mengine yote ambayo tutakaa tutayafanyia kazi. Mimi mkinichagua tarehe 29, kazi ya kwanza nataka kutembea katika kila kata kujua matatizo yetu ya kikata na ya kijimbo. Kwa hiyo ndugu zangu, sina mengi ya kuongea. Nilikuwa naomba Oktoba 29 kura 1000% kwa mama yetu Daktari Samia Suluhu, kura 1000% kwa mbunge wenu Kinjekitile Ngombale Mwiru. Na pia ningeomba kumwombea mjukuu wangu Mputo, diwani wa Kipatimu, kura zote za Kipatimu. Na mwisho naomba kuombea madiwani wote wa jimbo la Kilwa Kaskazini na jimbo Kilwa Kusini ili tuweze kufanya kazi. Tumekuja hapa kufanya kazi. Hii serikali ya Mama Samia sio ya kitoto. Ni serikali inataka tufanye kazi na tutawafanyia kazi ili muweze kubadilisha hali yenu ya maisha.
Nimekuja kumwombea kura kaka yangu, tena mtoto wa baba yangu, na mimi nina hakika wana Kipatimu, wana Kilwa Kaskazini, hebu tumtumeni Kinje, na mkimtuma Kinje, mimi ndugu yake ninawaahidi mtakuwa na wabunge wawili, mimi na yeye tutafanya kazi ya Kilwa hapa, kwa sababu mimi na yeye tuna deni la kulipa la wazazi wetu kwenu. Mliwasomesha wazazi wetu wakafanikiwa, wakaenda wakatumikia taifa. Sisi tunalo deni, mimi na yeye, la kuifanya kusini ibadilike. Nipeni Kinje na mimi nitamuonyesha milango ya kupita bungeni, nitamuonyesha milango ya kupita serikalini. Maana mimi nimekuwa mjanja siku nyingi kule ndani, najua pa kupita. Nipeni Kinje, nitambana tuhakikishe mambo yanakwenda, na mimi nitakuwa nakuja naye ili yale tuliyoahidi tukumbushane. Alikuwa ananiambia, kaka, hizi barabara zisipojengwa 2030 mimi hapa sirudi.
FM.